Ni kwa wakati mwingine tena tumepata nafasi nyingine tena kwa utukufu na uaminifu wa jina la Yesu Kristo. Jina la Mungu litukuzwe daima, maana ndiye mtetezi wetu. Basi tunamshukuru Mungu mwenye enzi yote kwa wingi wa fadhili zake na kwa utukufu wa jina la mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu na kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa siku ya leo neno letu la ushuhuda, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu Mary kutoka Dar es Salaam. Alituma mahitaji yake kwamba anaomba Mungu ampandishe cheo kazini na Mungu akampandisha. Kwa maana hiyo amepata nafasi nyingine ya juu zaidi. Dhumuni la shuhuda hizi ni kila anayetendewa na Mungu akumbuke kwamba Mungu ni Mungu, hadhihakiwi. Hivyo anavyokuinua hakuinui kwa sababu yako mwenyewe, bali anakuinua kwa sababu ya utukufu wake pia. Kwa hiyo ili tuishi sisi, tulitumwa tuishi na tuishi kwa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, ili tuweze kuyaishi yale tuliopewa, lazima tuweze kuyatumia katika mapenzi ya Mungu, na kila siku tukiutafuta utakatifu. Basi jina la Yesu litukuzwe sana. Wote tunaowatangaza, wote tunaojaribu kutoa shuhuda zao, kama mtaziona shuhuda hizi tunazitoa mtandaoni, basi kumbuka kumtukuza Mungu zaidi na kumkaribia zaidi, na sio kutumia baraka zake kinyume na mapenzi yake. Maana hata hivyo hizi ni nyakati za mwisho. Hazina zako unaziweka wapi? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Siku ya leo Mungu ametupa neno ambalo kichwa chake kinasema chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Watu wengi haswa kipindi tunachopitia sasa kiimani na katika hali ya wokovu na utakatifu, tunapitia kipindi ambacho kimekuwa ni kipindi cha maneno, ni kipindi cha mijadala isiyofaa ya kiimani, na mijadala hii inazidi kupiga imani za watu, kwa sababu hata mpango wa shetani kuleta hiyo mijadala ni kwa ajili ya kuadhibu imani za watu, kuua imani za watu. Lakini tulipaswa kuelewa jambo moja, kwamba Mungu ni Mungu tu, hadhihakiwi, atabaki kuwa Mungu siku zote. Ya kwamba tunaposikia habari za chukizo la uharibifu, Yesu aliliona, Mungu aliliona, mafunuo yaliletwa duniani kupitia mtumishi wake Daniel. Na wakati wa kipindi cha Bwana Yesu naye aliyafunua haya, akasema ya kwamba mtakapoliona hili, tambueni ya kwamba nyakati zimekuja, kipindi kimefika. Leo unapoona mchungaji wako ni mlevi, mchungaji wako ni mzinzi, unaposikia mchungaji wa watu wengine ni mchawi ama mzinzi ama mlevi, maana yake tambua kabisa chukizo la uharibifu limeingia patakatifu. Mungu anataka utambue nyakati zimefika. Japokuwa anawafichua wasio wa kwake, lakini tambua chukizo la uharibifu limeingia patakatifu. Kipindi kilichopita juu ya Makristo uongo tulijifunza kwamba mtawatambua kwa matunda yao, kitakachozaliwa na matendo yao ndicho kitakachowatambulisha ya kwamba ni wanyenyekevu wa Mungu, miujiza inatoka kwa Mungu, ama ni hekima ya kuzimu. Kwa maana hiyo ni swala la kutambua, ni swala la kujifunza na kufunguka. Dhumuni kubwa la Mungu kuitengeneza chaneli hii ni kutusaidia kutoka katika hali ya utumwa. Unapoona mtumishi wako anafungua watu kupitia pombe, kupitia mitishamba, unapoona chumvi zimezidi makanisani, mafuta yamezidi makanisani, maji yamezidi makanisani, tambua kabisa chukizo la uharibifu limeingia patakatifu. Maana yake wanasema Kristo hakufa, na kama alikufa alikufa bure, damu yake haina thamani. Ndiyo maana hayo yametawala sasa. Sasa tunapoyaona haya tusipende tu kujaji, lakini tukumbuke tunajaji kwa mantiki ipi, ya kwamba tunajaji tukiwa tayari tumepata elimu ya kwamba ndicho kipindi kanisa linapokuja kuchukuliwa, kwa sababu Mungu hawezi kuja kuchukua kanisa ikiwa halijamaliza kazi.
Linamaliza kazi, lakini linamaliza kazi wakati gani? Maandiko yanasema shetani naye anafanya kazi kwa spidi kubwa na kwa ghadhabu, kwa sababu anajua kipindi kilichosalia ni kifupi. Kwa maana hiyo, mpaka chukizo la uharibifu linafichuka wazi madhabahuni, maana yake anafanya kazi kwa spidi na kwa hasira kali, kwa sababu anataka wengi wamfuate. Lakini kumbuka kwamba Mungu naye hataacha wateule wake. Mungu naye yupo sambamba, na ndiyo maana alisema atamwaga roho yake juu ya watu wote. Hakuchagua dini, juu ya watu wote. Yule atakayemsikiliza, atakayeanguka mbele zake, ndipo roho yake itashuka, ndipo roho yake itamjaa, ndipo roho yake yenye kuweka watu huru itakapofungua watu, itakapowajaa watu na kuwaweka huru. Mabinti kutabiri, maana yake wamepewa kuona, wamepewa kujua, wamepewa kufahamu. Vijana kuona maono, maana yake wamepewa kufahamu, wamepewa kuelewa, wamepewa kuona mbele. Wazee kuota ndoto, nao wamepewa kuyajua yanayokuja. Maana yake hakutakuwa na wakumfundisha mtu kitu isipokuwa kukumbushana kwa nguvu. Kila mtu atakayempokea Mungu, kila mtu atakayepokea roho ya Mungu atakuwa tayari kuwa na elimu ya Mungu, maana Mungu atakuwa ameshagusa kinywa chake, Mungu atakuwa ameshakamata moyo wake na kuachilia sheria zake ndani yake, ndani ya watu hao watakaokuwa tayari kuipokea roho ya Mungu. Kwa maana hiyo, tunapoona chukizo la uharibifu limeingia patakatifu, tutambue ya kwamba ni kipindi ambacho roho ya Mungu pia imemiminwa duniani, imemwagwa duniani. Atakayekuwa na hiari kuipokea itamsaidia, itaujaza moyo wake, itakijaza kinywa chake na kuyatambua na kukumbusha wengine kila wakati, kila mahali. Utakapoyaona hayo machukizo ya uharibifu yametokea madhabahuni, sio muda wa kujiuliza. Mungu anasema ndipo hapo. Tusome Marko 13. Marko 13 mstari wa 14 mpaka wa 18 unasema hivi. Anasema hivi: lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipopasa, kuna neno ameliweka kwenye mabano, akasema asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na mtu aliye juu ya dari asishuke, wala asishuke kuchukua kitu nyumbani mwake, naye aliye shambani asirudi nyuma kulichukua vazi lake. Lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo! Ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi. Mlionapo chukizo la uharibifu limesimama pasipopaswa, asomaye na afahamu. Aliyekuwa anasoma neno la Mungu, aliyekuwa anafuata sheria za Mungu na afahamu ya kwamba nyakati zimewadia. Maandiko yanasema, wanafiki ninyi, mnatambua kipindi cha kupanda, majira ya kupanda, majira ya kuvuna, lakini mmeshindwa kutambua majira ya kujiliwa na Bwana Mungu wenu. Basi unapoona chukizo la uharibifu limesimama pasipopasa, maana yake patakatifu, tambua ya kwamba majira ya kujiliwa na Bwana Mungu wako yamekaribia. Na ndio maana siku ya leo unatambua kwamba Mungu anajifunua kila mahali, ili ya kwamba asije mtu akasema hakusikia. Lakini hapa chini anasema ole wao wenye mimba wakati ule. Anasema mstari wa 17, lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo. Ni kweli kabisa, mwenye mimba wakati ule anaweza kupata tabu, anayenyonyesha wakati ule anaweza kupata tabu tena sana. Lakini naomba sasa tuende kwa upande huu ambao Yesu aliujilia kwa nguvu ili kanisa lisimame. Wenye mimba, maana yake ole wao waliobeba kusudi la Mungu ndani yao wakati huo, maana yake litawaka ndani mpaka utashindwa kujizuia. Wenzako wataenda kujificha na kutafuta namna ya kujisitiri na kutetea nafsi zao, lakini aliyebeba kusudi la Mungu wakati ule hatakuwa na hiari ya kujificha, kwa sababu litawaka ndani yake kwa nguvu kubwa sana.
Na atakuwa na hari kubwa sana ya kutamani kusaidia watu, ya kutamani kupigania watu. Na kwa kuwa mpinga Kristo atakuwa anafanya kazi kwa spidi, mama wa makahaba atakuwa anakunywa damu za watumishi wa Mungu kwa spidi. Wenye mimba, wenye kusudi la Mungu itawawia vigumu, watapata tabu wakati ule. Wanyonyeshao, wachungaji waliobeba watoto wa Mungu kanisani watakuwa wakijitahidi kusaidia watu kwa nguvu kubwa, lakini watu hawataelewa wakati ule. Leo kila mahali injili itatangazwa mitandaoni, watumishi wanajitahidi kueneza kweli ya Mungu kwa nguvu, lakini watu hawaelewi. Ole imesimama hapo, maana itakuwa imebeba maumivu makubwa kwa watu hawa. Lakini kumbuka kwamba sio kwa watumishi wa Mungu tu, kila aliye chini ya jua aliitwa na kusudi la Mungu. Kwa maana hiyo itampasa kulitimiza kusudi la Mungu. Ili hukumu yako ikajulikane mbele ya kiti cha enzi, lazima uwe ulitimiliza kusudi la Mungu hapa duniani. Ole itasimama pale. Mungu amesema tuombe wakati huo usio wakati wa baridi. Tulitazame tena kwa namna ya Kristo kuja duniani. Alikuja kupigania nini? Baridi ya design gani? Ni kweli wakati wa baridi una mateso kimwili kabisa, lakini tuombe wakati huo usio wakati imani za watu zimepoa, baridi imeingia kwenye imani za watu, imeua imani za watu. Tuombe Mungu atusaidie, kama Yesu alivyosema anamwombea Petro imani yake isitindike. Tumuombe hata sisi, atuombee kila siku, atutetee kila siku, imani zetu zisitindike, ili tunapoongoka tukawasaidia na wengine mapema na kujisaidia na sisi mapema, maana nyakati za mwisho zimefika. Kanisa linakuja kuchukuliwa. Kila wakati tujiulize, tutakuwa wapi? Tusidumu kwenye maumivu, majeraha tunayoumizana sisi kwa sisi kila siku. Linalowezekanika kwenda kutengeneza na mwenzako likatengenezeke. Lisilofaa kana Mungu akusaidie, maana neema ya damu ya Yesu ipo. Lakini ukibaki kubeba uchungu na maumivu kila saa kila siku, tutachelewa. Kama kuna uwezekano wa kwenda kutengeneza, nenda katengeneze. Ukiona umetengeneza imeshindikana, mwite Mungu aingilie kati. Usizubae katikati ya huo mtego, maana kipindi hichi cha mwisho ni kipindi cha watu kujeruhiana wao kwa wao, kwa sababu maandiko yanasema katika Luka 12 ya kwamba Yesu hakuja kumleta amani duniani, isipokuwa alikuja kumwaga moto. Mkwe na mama mkwe, mkwe na baba mkwe watapigana, mke na mume, baba na mtoto, mama na binti yake watapigana. Si kwamba tu watapigana, isipokuwa nguvu zilizoko ndani yao, giza na nuru, havitaendana. Itakuwa ngumu kufungana nira na asiye haki. Kwa hiyo wakati ule mwenzako amevaliwa akatenda visivyo haki, ni ngumu kukaa pamoja. Hayo kumbuka, Yesu alishasema nyakati za kujiliwa na Bwana Mungu wetu zimefika. Amina. Asante sana, na Mungu akupe nguvu pia, na Mungu anipe nguvu pia za kumshinda mwovu. Maana maandiko yanasema, nimewaandikieni ninyi vijana amri hii kwa sababu mnazo nguvu nyingi za kumshinda mwovu. Lakini nimewaandikieni wakina baba amri hii kwa sababu mnamjua Mungu tangu mwanzo. Sasa ole wake mwenye nguvu za kumshinda mwovu akazipeleka kwenye uzinzi, ulevi, ukahaba, wizi, unyang'anyi. Aliyepewa kumjua Mungu tangu mwanzo akatafuta kujua ulimwengu na kuzimu badala ya kumjua Mungu. Ole. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 24 29 mpaka 31 nasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni, pamoja na sauti kuu ya parapanda, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni, pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Ninachotaka tuone pale ni lile neno kusema, mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, Na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Jua na mwezi havitatoa mwanga tena. Tunakumbuka wakati wa Yusufu, Yusufu kuna maono alionyeshwa, akaonyeshwa juu ya jua na mwezi kumwinamia. Maana yake jua na mwezi ni wakuu, hawatatoa mwanga tena. Kuna watu, kuna mataifa, kuna viongozi aidha wa Injili au waliokuwa tumaini kwa mataifa mengine, kwa watu wengine, hawataweza tena, hawatatoa mwanga tena, hawatakuwa tena tumaini kwa wale watu, watazima. Lakini anasema nyota za mbinguni zitaanguka, nguvu za mbinguni zitatikisika. Tunakumbuka wakati ule Mikaeli, ukisoma Ufunuo 12, Mikaeli alipokuwa anapigana na lile joka shetani, maandiko yanasema shetani alikokota theluthi ya nyota za mbinguni. Na ukiangalia pale nyota za mbinguni ni nini? Maana yake ni malaika wale, ndio wale aliotupwa nao, aliwakokota, ndio wale aliotupwa nao. Sasa maandiko yanasema nyota za mbinguni zitaanguka, lakini pia anasema nguvu za mbinguni zitatikisika. Sasa unajifunza kitu. Wanaobeba nguvu za mbinguni ni watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu hapa duniani. Lakini hata nyota za mbinguni, malaika nao wanawakilisha utukufu wa Mungu. Nyota, jua na mwezi vitazima. Yote yalikuwa mataraja kwa wanadamu. Wakati ule yote yatazima. Atashuka mfalme wa wafalme Yesu Kristo, kwa kuwa ndio wakati wake. Wale wajumbe wake wote waliokuwa wanatumika kumwakilisha, wakati ule watashuka, hawatapata tena nafasi. Kwa maana hiyo, unayesikia sauti hii leo, unayekutana na andiko hata moja, unayekutana leo na andiko hata kwenye vibao mabarabarani vya makanisa, andiko moja likakusaidia. Kuna wakati hata hicho kibao unachopita barabarani, kibao cha kanisa kimeandikwa andiko, hautakipata. Kuna wakati kanisa unalolitegemea leo linakupoteza kukupa maji na chumvi na vitu kama hivyo, visaidizi vya imani, hautavipata. Imani yako itategemewa wakati ule. Utakuwa vipi ikiwa ulizoeshwa vitu vya kukusaidia na imani yako ilikuwa ndogo? Kwa maana hiyo, tunapaswa tutambue ya kwamba unapoona chukizo la uharibifu limeingia patakatifu, wakati wa kujiliwa na Bwana Mungu wako umefika. Kuna wakati tegemeo litaondoka. Kuna wakati tegemeo litaondoka. Utakuwa wapi ili anaposhuka kunyakua upate nafasi? Tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Lakini ole wanawake walioshindwa kuomboleza. Ole kwa kanisa linaloshindwa kuomboleza. Matokeo yake linapiga watu wa Mungu badala ya kukusanya watu wa Mungu. Anakuja kuchukua kanisa. Asanteni sana, na Mungu atupe neema zaidi kwa damu ya Yesu Kristo. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kushare ujumbe huu, mataifa yakajue, ikawe kama mchango wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, ya kwamba ulihubiri Injili utakaposambaza ujumbe huu. Asante sana na Mungu akutetee. Amen.